Kwa kitendo ambacho umekifanya siku ya leo, hakika umenivua nguo kabisa mimi mjomba wako. Yaani wewe wakutembea na wanaume wawili siku moja, ama kweli umenitia aibu pavu kabisa.
Kiukweli amenikosea sana. Lakini mimi niwaambie tu na niwakumbushe wakwe zangu, mmezaa malaya. Mmezaa malaya.
Hebu angalia dada unavyotutusi. Hadi sisi tunaitwa malaya kwa sababu yako. Kwa hiyo umefurahi sasa sisi kuitwa malaya.
Huyu ni malaya kwa sababu haiwezekani leo leo ameenda kufanya mapenzi na mdogo wangu. Bado haitoshi, hajalizika, kaenda kufanya mapenzi na rafiki yangu. Huyu si malaya sasa?
Bwana Madebe, hebu punguza ukali wa maneno, halafu isitoshe hapa ni ukweni.
Hapana, ana haki ya kutuita malaya.
Sasa nipunguze ukali wa maneno nitumie lugha gani? Kama huyu sio malaya, kuna lugha nyingine? Wakwe zangu, mmezaa malaya.
Mimi sio malaya. Wewe uniridhishi.
Yaani
Ngoja kwanza. Madebe tulia jaza. Madebe tulia. Madebe tulia. Madebe tulia bwana. Tulia, tulia, tulia.
Bwana Madebe,
Hakuna cha taratibu. Kuna vitu vinabidi viende vijeshi.
Iko hivi, iko hivi. Mimi naelewa ni ugumu gani ambao unaopitia kwa sasa. Ili swala tayari tumeshakaa tumelizungumza. Sasa haya mambo tena ya nini hapa ukweni?
Mimi nafikiri sasa mmenielewa. Nilivyokuambieni kwamba huyu ni malaya. Yaani manake mimi simlizishi. Kaenda atafuta watu wengine, si ndio?
Sawa, tumekuelewa Madebe, lakini huna haja ya kutumia hasira. Mbona nilikwambia toka muda tumia busara. Busara siku moja huamua mema.
Ndio hii busara.
Dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kushika misipaoni tatizo. Dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufegeri, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara.
Hello. Yeah. Mimi sina shida. Sina shida. Kwanza ulikupo hujui kama ni mke wangu. Na mimi nakuamini kama ungejua ni mke wangu usingethubutu kufanya hivyo vitu. Lakini pia likawe somo kwako. Hey, jaribu kuuliza hao wanawake. Kama ni mke wa mtu achana naye.
Haya mdogo wangu, mimi nimekusamehe. Mimi najua wewe ulisema kabisa wewe ni mke wa mtu na ukawa bado unaendelea kuwa naye. Sasa bahati nzuri uliokutana nayo, mimi rafiki yako ndiyo mke wangu, nimekuacha. Siku nyingine ukisikia mwanamke ni mke wa mtu, achana naye, utakutana na matatizo makubwa. Hii itumie kama funzo kutoka hapo, sawa? Haya.
Mjomba, nakwambia mpaka sasa hivi Rose haonekani. Anavyokuambia nimejaribu hata kupiga simu zake zinakata. Sijui ni wapi alipoelekea.
Huyo mtoto kama ameona hiyo ndio njia sahihi ya kufanya, dunia itamfunza. Mwache aende. Lakini kama hapa ni nyumbani kwao, na kuhakikishia atarudi. Achana naye.
Asije akachukua maamuzi magumu mjomba.
Mjomba, kwa sasa hilo sio jambo la kukaa kujadili. Midhali yeye ameamua kuondoka hapa nyumbani, mwache aende. Lakini mimi sitaki kuona kabisa kuona mjomba wangu wewe unaanza kuhangaika kwenda huku panda shuka kama vile unatafuta mtoto mdogo. Achana naye bwana. Twende mjomba. Na sitaki kabisa kuona mjomba unaanza tena kuanza kuzunguka kutafuta mashariki magharibi kumtafuta mtu mzima ambaye.
Sasa nitaenda wapi? Nikienda kwa mjeshi, nishamwambia hii mimba sio ya kwake. Au niende kwa Chiriko, labda atanisaidia.
Oh, hizi la mie. Nataka kumjua alopika hiki chakula.
Mboga nimepika mimi ila ugali alinisaidia dada.
Nimehisi tu. I say mboga imebamba. Unajua wewe mtoto. Sasa siku nyingine wewe unaniita mimi nikusaidie kupika ugali, ili tupate kitu kitamu zaidi, si unajua? Ah. Baby, nini? Una shida gani?
Ni chefuchefu.
Unajua mpenzi wangu, wakati ambao uko nao sasa hivi ukutakiwa kula vyakula hivi ambavyo unatumia. Lakini sasa ndio uwezo wangu. Naomba tu tuendelee kuvumilia kwa sababu ipo siku hautokuwa unakula hivi tena. Na kushiba umeshiba. Ah bana. Kwa unanisusia mimi huu ugali wote. Kweli naweza nikaumaliza? Na ndio kushiba umeshiba.
Nimeogopa kulala sebuleni peke yangu. Ndio maana nikaona nije huku.
Basi ngoja mimi nikalale sebuleni.
Amna, tulale tu wote.
Lakini shem.
Amna, usiniite shem, mimi nimeshaachika.
Lakini shem.
Unajua mimi sijapenda kitu ambacho kimetokea. Yaani sio vizuri kawaida. Wewe si ungetafuta tu sehemu kaenda hata kwa rafiki yako. Siku mbili tatu hizi angeondoka alafu ungerudi. Kuliko hivi kulala wote watatu ndani chumba kimoja. Inakuwa hata haipendezi kwanza.
Nakuelewa sana Kimwaju, lakini kama ukijua mimi nilivyoamua kuja kabisa na mabegi yangu, sikuwa na alternative nyingine. Nimekuja nimeanguka kwako, nipo kwako. Sasa mimi nitaenda wapi mpenzi wangu? Ha? Mbona watu wanalala magetoni na fresh?
Sawa, ila unajua sio vizuri. Yaani mimi sio kwamba nimeongea hivyo kwa ubaya. Mimi nakupenda sana na nakuhitaji.
Alafu kitu kingine
Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya.
Hapana, ana haki ya kuita malaya.
Sasa nipunguze kwa maneno nitumie lugha gani? Kama huyu sio malaya, kuna lugha nyingine?
Baada ya kusubiri muda mrefu, sasa uliyemgoja kaja.
Kuna nini?
Ndio.
Amefariki Rozi. Umemuua?
Mdundo.
Acha kutania mimi. Wewe ni wakila ambaye huyu mimi nimekaa naye mtaani na alikuwa mwizi mwizi tu. Sawa? Nitakupiga makonzi. Yaani mimi siogopi kitu wala kigoda hapa. Yaani unakuja kunitaka kunanidhalilisha. Mganga atakuwa huyu.
Mdundo. Ili kuitazama sinema hii ya Mdundo ni vyema ukabaki hapa hapa Kitandu TV.